Hali ya wasiwasi imetanda katika chuo kikuu cha Laikipia tawi la Nyahururu baada ya mwanafunzi mmoja kuweza wa chuo hicho kuuawa kwa kudungwa. Inaarifiwa kwamba mwanafunzi huyo kwa jina la Mercy alidungwa kisu na mpenzi wake katika dahala kijijini Karuga. Dahalia kumradhi, kijijini Karuga. Kwa mujibu wa waliohudhuria kisa hicho ni kwamba mtuhumiwa alitaka kujiua kwa kujidunga kisu lakini akaokolewa na maafisa wa polisi waliomkimbiza katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu. Marehemu alipelekwa katika makafani ya hospitali hiyo huku uchunguzi ukiendelea.
Jamaa vyenye alinifinya mimi sikuwa najua hata kama kuna mtu mwingine. Nilikuwa nadhani labda ni ngazi ina leak, alafu ndio ndema ame scream akaanguka. Wakati alinifinya ndio nilijua ni jamaa. Tukiwa tunavunja mlango hivi, jamaa anaturusha kitu. Hadi kuna jamaa alirusha kisu hapo kwa dirisha.
Katika harakati ya kupiga nduru, majirani obvious wakakuja, si ndio? Wakapata like msichana amedungwa visu. Sasa kijana katika ile harakati like pia anataka kujua, maanake ashajulikana, si ndio? Pia akajidunga kisu hapa na akajidunga ingine kwa tumbo, matumbo pia ikaanza kutoka. Lakini sasa kwa ile hamaki ya watu wakamvamia, wakaanza kumpiga, wakampiga kitutu, lakini kwa sasa tuseme yuko hali mahututi.
Sana sana nilikuwa nafagia pale chini. Nikaona msichana mmoja ambaye anaitwa Mercy, roommate wa huyu mwenye amekufa, amekuja. Akaniambia, "Madhe, kuja." Nikamuuliza ni nini? Niko na shida kwa room yangu. Nikamuuliza shida ya nini? Ati kuna mtu amekuja akaingia kwa room yangu by force. Nikajaribu kumfikia, nikamuuliza ati akaingia room yako by force? Nikamua, akaniambia ndio. Ai, mtu anawezaje toka mahali ametoka kuja ingia room yako by force? Akaniambia, nikamhoji hoji, akaniambia, by the way madhe, huyo mtu alikuwa rafiki yangu kitambo.
He had sustained a deep cut wound to the neck and also a stab wound to the abdomen, as well as some degree of head injury. So we managed to stabilize the patient, and currently the patient is in theater.